Ndugu wasikilizaji wa Tanzania wenzangu, mimi Askofu Profesa Victor Thaddeus Chisanga nakuja tena siku ya leo. Jambo la kwanza, naomba tuiombee sana nchi yetu ya Tanzania. Na kwa mjibu wa ujumbe ambao Mungu amenipa leo, tuiombee nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu wengi walioko madarakani leo, hayo madaraka wamepora. Waliopaswa kuwa madarakani wamesukumwa nje. Kwa hiyo Watanzania wanahudumiwa na wasio wapenda, na kwa kujua kwamba wameingia madarakani na hawapendwi, wameingia kwa nguvu, hawapendwi. Kwa hata wanapotumika huko wanahofu tu. Kwa hiyo wanachokitaka watapata nini katika msimu huu wa kutawala kwao? Hawana uhakika kwamba wataweza kuingia tena utawala katika msimu ujao, kwa maana hawakushinda kuingia madarakani. Kwa kama hawakushinda bali walipora uchaguzi, ina maana kwamba wana wasiwasi mkubwa kwamba endapo uchaguzi ujao ukawa wa haki na kweli, hawataweza kuingia madarakani. Kwa jinsi hiyo, wanajituma kufa na kupona kupata chochote mifukoni mwao kwa ajili ya kukidhi matakwa na tamaa zao. Kwa utumishi walionao madarakani, wengi walio madarakani leo, wengi hawako pale kwa ajili ya wananchi. No, wako pale kwa ajili yao kujinufaisha wenyewe, kupata wenyewe. Ndio maana hata hawawazii maendeleo ya nchi. Nikaambiwa wakati treni inajengwa, hii speed, high speed inajengwa ya kwenda huko na huko, kuna ambao wako busy kununua matrak ya mizigo kwa maelfu yao. Sasa watu wengi wameshaanza kuwa na shaka kwamba hizi reli tunazojenga hazitaweza kuisha, kwa sababu wako ambao wako madarakani, wao ni jinsi gani watatajirika katika kipindi hiki wakiwa madarakani. Umeme unasumbua sana, lakini wengi wanasema kuna wale ambao wanafaidika na mikato mikato ya umeme hii, kwamba yamkini mikato mikato ya umeme iliyoko ni bandia, siyo ya kweli. Wako ambao wamefanya ni syndicate ya watu fulani kwa faida yao. Walioko madarakani sio wale ambao wananchi waliwataka madarakani, sio wale waliochaguliwa na wananchi, bali ni wale waliopora madaraka hayo. Kwa hiyo wale wa viongozi wa kweli wa wananchi Tanzania wako nje, wamesukumwa nje. Kwa hiyo viongozi walioko madarakani wengi wao wako pale kama mfano wa mazimwi tu ambao yamejiingiza pale, yanawatawala watu ambao hawawapendi, wanawatawala watu ambao hawawapendi. Kwa nao hawana hata sababu ya kuwapenda. Kwa ni kupora tu, kupora tu, kupora tu nchi hii. Tuombee sana nchi hii. Mungu atuondolee hawa watu ambao wako madarakani kama mazimwi, wala ambao wote ambao hawakushinda uchaguzi na wanajijua wote ni mazimwi katika uongozi huu. Yamkini si mimi ninenaye, ni Mungu mtasikia ndiye anayenena.
Ni mizimu imeingia pale, inatawala kama mizimu na mikucha na vitu kama hivi na vitisho vya ajabu. Mungu akaniambia usiogope hao mazimwi. Nasema baadhi, wengi walio madarakani, sijasema wote, wengi walio madarakani ni mazimwi. Sema usiogope mazimwi hao. Na ishara kubwa hao mazimwi ni wale ambao wanang'ang'ania katiba ya Nyerere. Wanaong'ang'ania katiba ya Nyerere anaitwa baba wa taifa la Tanzania, wakati Mungu anasema msimuite mtu baba katika nchi, msimuite mtu baba, kwa maana baba ni moja wa mbinguni. Msimuite mtu yote baba hapa duniani, kwa sababu baba ni moja wa mbinguni. Sasa hii katiba ya Nyerere ni mbovu sana na imeoza sana na haifai sana, ndio ambao wameing'ang'ania. Sema ndio ishara kubwa ya mazimwi. Watu wenye akili na uelewa wameshajua kwamba ni katiba mbovu ibadilishwe. Tukahangaika sana katika kipindi hiki Kikwete kutaka katiba mpya, lakini mazimwi wakaizima po. Mungu asema tuombee sana nchi. Mimi ninazungumza kwa sababu nimetumwa na Mungu. Nimetumwa na Mungu, sijajituma. Siwezi kunena haya mimi mwenyewe. It is extremely impossible. Impossible and impossible. Sikiliza. Mungu akaniambia leo kwa mujibu wa Mithali 31 mstari wa 8 mpaka wa 9. Sikiliza. Leo akaniambia hivi, soma huko Mithali 31 mstari wa 8 mpaka wa 9. Mungu akaniambia, fumbua kinywa chako kwa ajili yake aliye bubu, kwa ajili yake aliye bubu, uwatetee watu wote walioachwa peke yao. Hii ni mstari wa 18. Mstari wa 10, sorry, mstari wa 8, sorry. Ni Mithali 31 mstari wa 8. Mstari wa 9 Mungu akaniambia, fumbua kinywa chako uhukumu kwa haki, wapatie maskini na wahitaji haki yao. Mungu ananiambia. Mungu akaniambia hivi, kwa mujibu la kufumbua kinywa changu kwa ajili ya aliye bubu. Aliye bubu ni nani? Aliye bubu ni mtu ambaye hana uwezo wa kusema. Yaani hana uwezo, yani hajui jinsi ya kusema. Watu wote ambao hawajui jinsi ya kusema wanaumizwa, lakini hawajui jinsi ya kusema. Wanaumizwa lakini hawana njia ya kusema. Wanaumizwa lakini hawana uwezo wa kusema. Wanaumizwa lakini hawana uhuru wa kusema, kwa vitisho vya waovu na hofu, kuogopa waovu. Lakini sasa mimi Mungu ameniambia usiwaogope. Akaniambia kwamba kwa mujibu wa Yeremia sura ya kwanza mstari wa 17, kwa mujibu wa Yeremia sura ya kwanza mstari wa 17, akaniambia Mungu akasema hivi, haya basi wewe jifunge viuno ukaondoke ukawaambie maneno yote niliyokuamuru. Nikawaambie wale ambao wako madarakani kama mazimwi, lakini wako ambao wako madarakani sio kama mazimwi. Yamkini kuna wale ambao walichaguliwa kwa haki, lakini wale wote ambao walipora, Mungu asema ni mazimwi. Narudia, haya basi wewe jifunge viuno ukaondoke ukawaambie maneno yote niliyokuamuru, usifadhaike kwa ajili yao, Nisije nikakufadhaisha wewe mbele yao. Sasa Mungu ananiambia hivi. Ndio maana nasema namuogopa Mungu mimi. Simuogopi mtu yote hapa duniani. Simuogopi mtu yeyote hapa duniani. Na siogopi chochote. Namuogopa Mungu tu, huyu ambaye ananiambia hivi. Haya basi, wewe jifunge viuno, uondoke, ukawaambie maneno yote niliyokuamuru, usifadhaike kwa ajili yao, nisije nikakufadhaisha wewe mbele yao. Huyo ndio ninayemwogopa. Huyo ndiye ninayemwogopa peke yake hapa dunia. Simuogopi mtu yeyote. Nataka nikwambie, I fear nobody completely. After all, Mungu ameniambia biblically, kibiblia, kwamba kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Akaniambia, lakini Chisanga usiogope, ufi leo. Akasema nitakuja nikuchukue mwaka 2020, 2035. And I'm telling you, I'm not there today, tomorrow or the day after tomorrow. Mungu ameniambia mpaka mwaka 2035. Mnaosikia wekeni kwenye rekodi zenu na mnifuatilie. Kwa hiyo Mungu anasema usiogope, usifadhaike. Unaona? Yeah. Kwa hiyo Mungu akaniambia bubu ni watu wa jinsi, na kwa hiyo Mungu ameniambia nifumbue kinywa changu kwa ajili ya hawa wote, ninene kwa niaba yao ambao hawajui jinsi ya kusema, hawana njia ya kusema, ya kusemea, hawana uwezo wa kusema, hawana uhuru wa kusema, na wanatishiwa kwa vitisho, wanaogopa na kutetemeka. Mimi simwogopi mtu yeyote, please and honestly be rest assured. No, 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 I don't fear anybody and I don't fear anything. Ninaponena hivi ni usiku wa kuamkia Jumapili, na Jumapili itakuwa ni siku ya tano sijala sijanywa. Ndivyo Mungu alivyoniambia kwamba unapokuwa ni siku ya tatu na kuendelea hujala hujanywa, anenaye ndani yako ni mimi Mungu. Kwa hiyo hapa sio mimi ninayenena, ni Mungu. Na ndio maana nasema kwamba mimi siko peke yangu, nina Mungu wangu Yesu Kristo, na hakuna anayeweza kunidhuru hata moja. And that's what I'm telling you. And it's very dangerous if anybody tries otherwise. It's very dangerous for him. I'm not a normal man. I'm very, very abnormal. I'm telling you. I've been telling you consistently, repeatedly, whenever I come to address issues of God regarding to this country, I've always come with a sacrifice, a fast, heavy fast. I'm saying today is a fourth towards a fifth day dry, without a drink, without food. Sema ndipo kanene kwa watu hao. Nasema kineno na kasiku moja siku tuwili wanaweza kusumbua hao. And I'm telling you, please, haya ninayozungumza ni ya Mungu. Ninyi viongozi wa ovu, sikilizeni, nyamazeni. Viongozi wa ovu ambao mko huko kwa ajili ya kupora pora tu, mnapora uchaguzi, mnakuja na mnapora na mali za nchi. Can you imagine? Mnapora uchaguzi, alafu mnakuja huku baadaye kuwahudumia watu, mnapora mali ovyo ovyo. Mnapitisha vitu ovyo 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 ovyo. Ina maana kwamba not all the cabinet, but the majority of the cabinet ovyo. Not all MPs, but the majority of MPs ovyo. Ndivyo Mungu anavyoniambia. And I'm being very frank to you. And I'm being very frank to you. Lakini Mama Samia hakupora uchaguzi huyu. Yeye amewekwa pale na Mungu. Lakini aliyepita alipora.
Mungu akaniambia wala sintampa miaka mingine mitano. Nikiwa kule kijiji cha Chole mpaka wa jimbo la Momba na jimbo la Chunya, akaniambia sintampa miaka mingine mitano huyu, kwa maana amemwaga damu zisizo na hatia. Kaona mapaja ya Tundu Lissu yamepigwa risasi, damu zinavuja hivi. Sema siwezi kumpa miaka mingine mitano. Mimi nilijua hata tangazwa hata urais, lakini kumbe wale waporaji wakamtangaza ni rais, wakamporea uchaguzi. Alipoingia miezi mitatu, finished. 3 months finished. Simchezee Mungu ati. Aliniambia mimi siwezi. Mimi I thought Tundu Lissu was going to be the president of this country. And I'm telling you. Lakini hivyo kwenda, Mungu maana yake nini? Mbona kwenda, mbona kwenda? Akasema mimi ni Mungu, stop. Kwa hiyo narudia kusema Mama Samia hayuko miongoni mwa waporaji wala mazimwi katika utawala huu. Mama Samia hayupo. Hayupo. Mungu mwenyewe kamleta baada ya kumtoa yule, kamfukiza mbali, kamweka Samia. And I'm telling you, angalia, should you attempt the same in the next election, God is very angry about the present, the current system. Mungu ana hasira sana na utawala ulioko madarakani sasa, the majority of which are there, sio kwa kibali cha wananchi hata wala cha Mungu. Wamedefied even the law of God. Umekuwa na dhuluma na uongo mwingi. Haya, katika tunaendelea katika kitabu cha Mithali sura ya 31 mstari wa 9. Mungu akaniambia, fumbua kinywa chako uhukumu kwa haki, uwapatie maskini na wahitaji haki yao. Walio no, samahani sana. Ni Mithali sura 31 mstari wa 9. Kuna wa 9a na wa 9b. A no, mstari wa 8. Mithali 31 mstari wa 8. Kuna wa 8a na wa 8b. Wa 8a unasema fumbua kinywa chako kwa ajili yake aliye bubu. 8b unasema uwatetee watu wote walioachwa peke yao. Uwatetee watu wote walioachwa peke yao. Sikiliza. Mimi nikashangaa Mungu aliponiletea hii Mithali 31 mstari wa 9, nikashangaa sana. So no. Mithali 31 mstari wa 8, nikashangaa sana. Kwa sababu ndicho kilichokuwa niambia niwe na nena huko nilikotangulia, kwamba kuna wale ambao wameachwa ukiwa. Wameachwa ukiwa tunapokwenda kwenye uchaguzi, badala ya polisi, usalama, jeshi, ulinzi, mahakama, baada ya kusimamia haki ili uchaguzi ukapate kuwa wenye haki na kweli, wanaambatana na rais, wanaacha wananchi watu ukiwa, wanaambia wananchi rais ni yule yule na chama ni kile kile. Wananchi waliokuwa wanataka mabadiliko, changes, wanaachwa peke yao. Ndio hili leo hili, watetee watu wote walioachwa peke yao. Nakwambia Mithali 31 mstari wa 8, Mungu mwenyewe nikashangaa. Sio kwamba maandiko nilikuwa nayajua, tafadhali, ni Mungu ananifunia anasema nenda pale. Wewe sio kwamba labda nayatafuta tafuta ni hapana. Anasema fungua hapa hapa. Mungu akasema walioachwa peke yao ni wale ambao katika vipindi vya uchaguzi zetu, katika vipindi vya chaguzi zetu, vyombo vikuu katika kulinda haki na kweli vinawacha peke yao, na kwamba peke yao walio wengi, na kuambatana na rais aliye madarakani kwenda kupora ushindi Kwa ajili ya rais aliye madarakani. Aliye madarakani na chama tawala. Chama tawala na rais aliye madarakani ndio wanakwenda kutetewa hapa. Wanatetewa na polisi na usalama, na mahakama pamoja hata na ulinzi, vyote vinawatetea hao mpaka wapore. And then they feel comfortable. God is so angry about you, and I'm telling you. God is so angry about you, and I'm telling you. Sasa hivi mko na vita na Mungu mwenyewe. Please get to know that. Sasa hivi mko na vita na Mungu mwenyewe. And I'm telling you. And I'm telling you. You have been so bad. You have been so unrighteous. You haven't been good to the nation. Mmejitokeza kakundi, mmejitengeneza kakundi fulani ka ovyo, ka ujeuri, kakatili. Ka ovyo, ka ujeuri, kakatili. What is this? Are you not ashamed of that? Nakwenda mzi, tutapora, tutatumia polisi, tufanya hivi, tufanya hivyo, ili wasiandamane, tutapiga piga, tufukuze, tufukuze. And you are proud of that. What is that terrible attitude that you have developed, you people? Hili katiba liovyo ile ndio mnasema mnalifuata ile. Kwamba twende tu tupige kura, lakini kinachotakiwa, kinachojalisha ni kutangazwa. Nikasikia mbunge mmoja huko anasema mimi hata nikipata kura moja nitatangazwa. Mimi hata mbunge anasimama anaambia watu mimi hata nikipata kura moja, kura moja tu, ina maana hata kama ni yeye peke yake atasema ni mimi ndio nataka kura, anasema atatangazwa. Hii ni, what is this stupidity? It is stupid. This is stupid. This nonsense. Nina ushahidi huo. Nina ushahidi huo. Anasema hata nikipata kura moja mimi nitatangazwa. Kwa hiyo ina maana kwamba kule mahakama ni hopeless. Mahakama ni hopeless. Mtamtangazaje mtu ambaye amepata kura moja? Is this democracy? This is stupid now. Honestly. This system is too rotten. It's intolerable. God has failed to tolerate it. And now is chastening it. God is chastening you. Group in leadership in this country, you're hopeless. I'm telling you, the majority of you are hopeless. Na mko hapo mnalinda interest zenu tu, wala si viongozi. Viongozi mmewasukuma, nyinyi mko hapo kama mazimwi tu. And I'm telling you, telling you, telling you. Badilisheni katiba. Akasema mazimwi ni wale ambao wanatetea katiba hiyo hiyo ndio mazimwi. Wewe ukiona unaipenda hii katiba unaitetea hii katiba mbovu iliyooza ya Julius Kambarage Nyerere, jue kwamba wewe ni zimwi. Ni Mungu ameniambia niseme haya. Because it has gone off the line, off anybody's expectation. Na ndivyo ilivyo katika chaguzi za leo. Katika chaguzi za leo wale wanaambatana na rais kwenda kupora tu, ni kupora mabunduki, kuwanyamazisha watu wasiseme wanasimamia, walete masanduku yao weka hapa, hesabuni haya wekeni pembeni. What is this nasty thing? And you're proud of that. Be ashamed. Be ashamed and don't repeat it. Don't repeat it. God is against you. And I'm telling you, mimi nawashauri, muogopeni Mungu amekasirika. Kama Mungu ananisimamisha mimi nizungumze kwa ujasiri, wala sijali chochote, wala simuogopi yoyote, keotete. Si yani, simuogopi jijejo utitete.
Kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Na akaniambia wala hufi leo mpaka 2035 ndiye atakuja kunichukua. Sintakufa, nitalala katika Bwana. That's all. Kama nitalinda imani niliyo nayo leo, kama nitailinda imani niliyo nayo leo, lakini ikipotea hii imani niliyo nayo leo, I can easily go to hell. And I'm telling you. Eh? Zima, na ndivyo ilivyo katika chaguzi za leo kwamba polisi huambatana na rais, usalama huambatana na rais, ulinzi huambatana na rais, mahakama huambatana na rais. Vyombo hivi vimekuwa vikipora uchaguzi kwa kumtangaza rais aliye madarakani kuwa ndiye mshindi kwa uongo wa mahakama. Si jaji mkuu ndio anasimama kutangaza na ndio kiongozi wa mahakama. Kwa mahakama kiongozi wa juu ni muongo mkubwa. Jaji mkuu muongo mkubwa. Na vile vile kwa dhuluma ya mitutu ya polisi na usalama, wanakwenda huko na mtu wa polisi na usalama kusindikiza hilo jambo lifanikiwe. Hutumia mitutu ya bunduki ambayo ndio inaitwa nguvu ya dola na katiba mbovu kuwazuia walioonewa wasilalamike wala wasijitetee wala wasiandamane wala wasishtaki. Can you imagine what is this hopeless nonsense thing? Mahakama, are you there? What is this nonsense thing? Ni ndio mngekuwa wa kwanza kuhukumu mtu ambaye anakiuka haki na kweli? Ninyi ndio mnakuwa mashabiki. Tunajua ni kwa sababu wameweka ni wao wameweka kwenye madaraka, lakini mjiongeze. Na Mungu amekasirika sasa, na amewakasirikieni wote wote ambao mnawekwa madarakani na huyo rais na kuambatana naye kwenda kufanya uharibifu mkubwa, kutudanganya wananchi, twendeni kwenye uchaguzi, kumbe mmefanya uchaguzi wenu. Si upumbavu? Kwani msituambie kwamba tu hakuna uchaguzi hapa? Anasema kwa mujibu wa katiba yetu mbovu, vyote hivi ni marufuku. Vyote hivi ni marufuku. Vitu gani? Anasema kulalamika ni marufuku, kujitetea ni marufuku, kuandamana ni marufuku, kushtaki ni marufuku. Ni ujinga gani huu? Hii katiba kweli ni ya Nyerere? Mtu ambaye tumemrepute namna hii, so reputable. I'm afraid, kwa sababu Mungu ameniambia kwamba katiba ni uhuru, katiba nzuri ni uhuru wa wananchi, na katiba mbovu ni utumwa wa watu. Kwa hiyo katiba ya Nyerere hii ni utumwa wa Tanzania. Sijaitupa uhuru gani, atutetea uhuru gani, sijui. Kuna hata ambao amewapa uhuru, ndio kikundi kidogo wana uhuru wao. Kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli, kwa kugoma huku kubadilisha katiba mbovu ili chaguzi iwe na haki, wanataka wao watawale. Sasa hivi wameanza vitu wanasema chipukizi wa CCM. Yaani wanaandaa vitoto vidogo vije vitawale watoto wetu. Ni ujinga gani huu? Watoto hawajui chochote na hawana akili. Wakizungumza pale wanazungumza utumbo mtupu. Ni vitoto tu vinaelekezwa sema hivi, sema hivi. Ni ujinga gani? Na Magufuli kawaambie ni ninyi CCM kwamba tuachane na swala la chipukizi, CCM chipukizi. Sema tuachane, wasome shule. And what are you doing now on his absence? You are nonsensical. Mlikuwa mnamshangilia Magufuli hivi akisema hivyo, what tunaona? All of a sudden now you are doing otherwise. Kuwe na chipukizi wa Chadema.
Chipukizi wa NCCR Mageuzi. Na watoto chipukizi wakutana huku watapigana na kuuana. Ninataka nikuambieni, mnachokijenga ni cha ajabu. Ninyi viongozi wenyewe hamko sawasawa. Fitina ovyo over and above. Kinacho wasaidieni ni upevu. Lakini hivi vitoto hivi vitakatana huko. Oh. Chadema asema waanzishe chipukizi wa Chadema. Alafu kuna chipukizi wa simu. Sasa chipukizi kwa chipukizi wakutane. Nataka nikwambie hii kitu gani kimeanza hiki? Mbona rais kiongozi hapo? Nikamsifu sana Magufuli. Nikamsifu sana Magufuli. Na aliyemdanganya Magufuli kwamba awe na mwaga damu za watu, sijui ni nani, alituharibia sana rais wetu yule. Magufuli was such a good leader and I'm telling you. All of a sudden nakasikia tu kasema wewe piga piga risasi, piga piga risasi. Na Mungu ndiye aliyeniambia kwamba sintampa miaka mingine 5 kwa sababu amemwaga damu isiyo na hatia. Hiyo nazungumza mimi kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Situngi. Kama anatunga Mungu aliyejua shuke na nihukumu na nipige mbele za watu wote. Aliniambia huyu, anasema kosa kubwa sio kujenga viwanja vya ndege wapi kule Chato, wala kujenga mahospitali ya ngazi ya mikoa na vitu gani Chato. Anasema no, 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 wala kujenga sijui madaraja na vitu gani kupeleka no. Ngasema hilo mimi halinisumbui. Akasema mimi Mungu inalonisumbua mtu akimwaga damu zisizo na hatia, ambacho Magufuli alikifanya kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu aliyonifunulia mimi. So there it went away. Na hiyo mitutu mnayotumia hiyo, mnamwaga damu za watu. Ndio maana hata Mungu amekasirika namna hii. Hii mitutu mnapiga watu pupu, mnapiga baada ya uchaguzi mnaanza kuwapiga watu pupu pupu, kuwalazimisha kwamba wasiandamane, wasidai haki zao. Mungu amekasirika sana mitutu mnayotumia kumwaga damu zisizo na hatia. Nakwambieni. Na mtindo huu ukiendelea, ingawaje najua haitatokea tena, lakini ikitokea huu mtindo huu, akaja mwingine kwa kupiga watu mitutu na kuwaua ili aingie madarakani, amemwaga damu. He is not going to stay hata kama muda mrefu katika madaraka hayo, kama mwenzake ilivyokuwa. One time. Mimi Mungu amenituma niseme haya, sio mimi nasema, ni Mungu ndani yangu anasema kwamba yamkini msikie mpone, msikie mbadilike, acheni dharau ya sauti ya Mungu. Tuendelee. Ni kwa jinsi hii walio wengi huachwa peke yao, kwa sababu baada ya uchaguzi hawatangazwi waliochaguliwa na wengi, wanatangazwa wale ambao wako upande wa rais na chama cha rais, ndio wanaotangaza, anatangazwa kushinda tangu bunge mpaka urais wenyewe. Kwa hiyo walio wengi ambao wanatangazwa kwa uongo ni mazimwi madarakani, wale wenyewe waliotakiwa wanasukumwa na weka nje. Mungu akasema waambie hivyo, wajue kwamba mazimwi madarakani. Napozungumza kama wewe umechaguliwa kwa halali, sio zimwi, lakini kama ulipora uchaguzi ni zimwi kamili, ambao uko katika madaraka ambayo sio yako. Mwenye madaraka hayo yuko nje. Umetumia mitutu ya bunduki na madaraka hao walio juu wakakuweka hapo, mkatangazwa tangazwa, mmeshinda mmeshinda, wakati hamkushinda hata kidogo. Lakini wale walioshinda kwa halali, hongereni. Lakini wale ambao walishinda kwa kupora uchaguzi ni mazimwi kabisa, mazimwi wakubwa, Mungu ananiambia, na hawafai. Na hata katika madaraka yao sio kwa ajili ya wananchi, ni kwa faida yao. Wanatafuta kila kitu kwa ajili ya wao wenyewe. Ndio maana pora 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 pora, pitisha mikataba ya ajabu ajabu, Fanya vitu vya ajabu ni kwamba is a chance they have in hand to get anything. Kwa ni kupora tu hiki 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 hiki. They are not there for the people. And I'm telling you. Na kwa mujibu wa aya ya Mithali 31 mstari wa 8 hii, Mungu ananiambia kwamba watetee watu wote walioachwa peke yao. Watetee, ananiambia mimi watetee watu wote walioachwa peke yao. Mungu ananiambia mimi, nashangaa Mungu mimi akasema ndio namtaka mtu mmoja niponye nchi. Na kwa mujibu wa Yeremia 1:17 Mungu ananiambia, narudia hapa, haya basi wewe jifunge viuno ukaondoke ukawaambie maneno yote niliyokuambia au niliyokuamuru, usifadhaike kwa ajili yao, nisije nikakufadhaisha wewe mbele yao. Sasa ndio, I have got to say it. I have to fear God. I don't have to fear anybody. I don't have to fear anybody. And I'm telling you. Yeah, I fear nobody, please. Yeah. Kwa hiyo watu wote walioachwa peke yao na vyombo husika nitawatetea mpaka ieleweke. Narudia. Kwa hiyo watu wote walioachwa peke yao na vyombo husika, mimi Mungu aliye ndani yangu atawatetea mpaka ieleweke. Mungu aliye ndani yangu akinitumia mimi atawatetea mpaka ieleweke. And I'm telling you. Na mjue kwamba siko peke yangu, bali niko na Mungu wangu ambaye kwa jinsi hii mtamuona. Mtamuona. Kwa jinsi mtamuona. Mungu wangu mtamuona. Huyu anayeniambia usile usinywe mpaka siku ya 3 ya 4 ya 5 ndio useme. Mtamuona. Anaitwa Yesu Kristo, Mungu wa pekee na wa kweli. That is my God. Jesus Christ, the only and true God. That's all. Is the one who is in me. Na ndiye anayezungumza sasa, sio mimi ninayezungumza. Kwa mujibu wa Mithali 31 mstari wa 9a, Mungu ananiambia fumbua kinywa chako uhukumu kwa haki. Kasomeni pale. Mungu ananituma mimi. Kwa mujibu wa Mithali 31:9a, Mungu ananiambia mimi fumbua kinywa chako uhukumu kwa haki. Kwa habari ya kuhukumu kwa haki, nilikwisha kusema na ninarudia kusema, mimi sio shabiki wa amani. Hapana. Mimi ni shabiki wa haki. Kwa maana Mungu hakuleta amani duniani. Amani kwanza, amani kwanza. Ya amani kwanza, amani kwanza. Upuzi gani? Mwadhulumu watu alafu mseme amani kwanza? Ninyi wenyewe ambao mnapoteza amani, mnapoteza msingi wa amani ambao ni haki, alafu mnakwenda kusema amani kwanza, amani kwanza, amani kwanza. Upuzi gani huu katika nchi? Come on. Stop it. Mimi ninatetea uwepo wa katiba yenye kusimamia haki na kweli katika chaguzi zetu. Ndicho ninachokitetea, uwepo wa katiba inayosimamia haki na kweli katika chaguzi zetu. Nataka hii katiba ya Nyerere iondoke, na tushamua kuiondoa, lakini mazimwi wakairudisha. Katiba mbovu iliyopo hairuhusu hukumu ya haki katika chaguzi zetu, hairuhusu hukumu ya haki katika chaguzi zetu. Mabunduki yanatumika kumporea ushindi Rais aliye madarakani hata kama hapendwi na walio wengi. Na wote walio madarakani leo ni CCM wengi, sijasema wote. Na wengi walio madarakani leo ni CCM ambao walipora uchaguzi wa 2020 kwa mitutu ya bunduki na dhuluma ya aliyekuwa madarakani, akiwaengua vyama vingine visishiriki uchaguzi kwa kuitumia tume mbovu sana, kwa kuitumia tume mbovu sana ya uchaguzi wa mwaka wa miaka kwa miaka, sio mwaka 2020 tu. Tume ya uchaguzi ni mbovu na haifai. This country. Lakini kwa sababu Mungu ameamua kututetea, it's going to be finished. And I'm telling you, finished. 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 I'm telling you, finished. If you resist, you are going to face the consequences. Mkijifanya ninyi vichwa ngumu, mtamjua kwamba Mungu ni Mungu. Ananituma mimi niwaambie hivyo, sina hofu yoyote. Amejaza ndani yangu ujasiri ambao mimi mwenyewe siuelewi. Mimi siuelewi ujasiri aliojaza, siuelewi. Lakini naona umejaa na umefurika, kwamba niwakemee kwa uovu wenu wa ajabu, niwakemee mlioingia madarakani kizimwi. Na kwa utaratibu huu ambao umetumika mwaka 2020, ina maana kwamba ni uporaji huu na dhuluma hii ndiyo Mungu amenituma kuhukumu kwa haki. Kuhukumu, amenituma ni hukumu. Ni hukumu dhuluma na uongo wa uchaguzi wa mwaka 2020, ni hukumu Mungu amenituma. Kwa nini Mungu hajasema mahakama ya Tanzania ihukumu? Kwa sababu ni vibwengo tu. Nakwambia, wanapora, wanatangaza uongo. I'm sorry. I'm very sorry. Mmeifikisha nchi pabaya mpaka mmefikisha uwepo unenaji wa jinsi hii, mpaka mmefikisha Mungu aweze kuwatuma watu wanene kwa ujasiri unenaji wa jinsi hii. Hapana, badilikeni tafadhali. Mimi mwenyewe I won't have liked to say what I'm saying. Lakini Mungu amesema sema, sema. Usiposema nitakushughulikia wewe. Yeremia 1:17. Sema, usiposema nitakushughulikia wewe mwenyewe. Wapendwa, hebu tutazame vizuri. Viongozi mlio madarakani jamani, hebu let's try, hebu tutazame. No, there is something ambacho kiko kimekuwa so bad, so bad and honestly. Kwa nini Mungu mpaka afike kusema haya? Sio mazuri kabisa. Kwa lugha nyingine, kama ametupenda mwisho, kwa maana vinginevyo ilikuwa kushusha tu mapigo. Na ndicho ambacho kitakacho kufuata kama hamtasikia, ni mapigo yatashuka ambayo hatukuyategemea. Na kwa mujibu wa Mithali 31 mstari wa 9b, Mungu ananituma mimi niwapatie maskini na wahitaji haki yao. Mithali 31 mstari wa 9a anasema kwamba nenda ukawapatie maskini na wahitaji haki yao. Wanaohitaji mabadiliko ni haki yao, wakiwa wengi wapewe. Maskini, nchi inaporwa porwa porwa porwa, mali zote porwa porwa, wanagawana wenyewe huko, wanagawana wenyewe huko, wanavyogawanya mali za nchi eti ni zao.
Mmeipa Tanzania umaskini ambao sio wake. Umaskini wa Tanzania sio umaskini wa kweli, ni kwa sababu ya uporaji wenu. Mnaungana na vyombo vya huko nje huko, sio wawekezaji watu gani, majina yote mtakayowapa huko, mnakubaliana kwenye mikataba yenu, alafu haya madini 97% ninyi na wale nchi 3%. What a shame, horrible, unbelievable. Honestly, I'm told that is that way, kwamba kuna baadhi ya mikataba ya madini wananchi Tanzania nzima tunapata 3%, 97% inabaki ya mazimwi na watu wa nje wanaingia, wanafanya syndicate fulani, wasema ni mkataba, na ule mkataba ushakuwa mkataba. Wanapokuja wenye hekima wanataka kubadilisha, tunaadhibiwa. Look at that. Kwa sababu mkataba ukishakubali hatufanye. Mkataba ufanye. Ukisema mimi bwana sijui mimi ili niwe tajiri nitakuwa nakunya ndani ya nyumba. Lazima unakunya ndani ya nyumba, usipokunya yatakupata. Hiyo ni mikataba ya kuzimu inaitwa. And I'm telling you, kuna watu wako hivyo. Anaingia mikataba ya kwamba yeye kunya kwake kunya ndani ya nyumba yake, alafu ukicha anazoa mavi yake ndio anapeleka kutupa huko. Ndio sharti walio hapa. Wengine lala chini, hakuna kulala kwenye kitanda. Hiyo ndio mikataba ya kuzimu huko. Ndio maana nasema kwamba wengi walioko madarakani ni mazimu tu. Ndio I'm telling you. Lakini wapo ambao sio mazimu, wachache. Mimi nawaambia mazimu wanajijua. Walio mazimu wanajijua. Na naposema hivi wanachukia sana, lakini hawezi kufanya lolote. Kwa sababu nimetumwa na Mungu mkuu. Niyaseme, situngi mimi. Na ananiambia ni siku nyingi ufunge ndio unene. Leo ni siku ya 4 ya 5 sijala sijanywa. And I'm telling you, believe it. Believe it. Nasema sema hawatakufanya chochote. Mimi Mungu niko pale nitakulinda. Wakifanya uchuro wao nitawashughulikia waone. I'm telling you. Kwa hiyo kwa mujibu wa Mithali 31 mstari wa 9b, kwamba antuma niwapatie maskini na wahitaji haki yao, ina maana kwamba ninapaswa kupigania haki ya katiba mpya na uchaguzi wa haki mpaka ieleweke. Ninarudia, ina maana kwamba ninapaswa kwa maagizo ya Mungu, ninapaswa kupigania haki ya katiba mpya na uchaguzi wa haki mpaka ieleweke. It's not only today. Mpaka ieleweke. And I'm telling you, I fear nobody. I fear God. Ameniambia kwamba niseme. Mjue kwamba kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Bwana ameniambia sifi, sifi na sifi mpaka mwaka 2035. Kwa hiyo siogopi chochote kilicho katika dhuluma na uongo. Siogopi chochote kilicho katika dhuluma na uongo. Nitakikemea mpaka ieleweke. Nitakikemea mpaka ieleweke. Kisha nitakishabikia kitu chochote kilicho katika haki na kweli. Nitakishabikia na nitakitetea kwa uwezo wa Yesu Kristo. That's all. Ndio haya ambayo Bwana amenituma niyaseme leo. Nasema tuiombee nchi. Yaani Mungu amekasirika sana wapendwa. Watanzania, Mungu amekasirika sana. The leadership In position, the majority of it, Mungu anasema uozo mtupu. Anasema sio viongozi wa kweli, sio wale ambao wananchi waliwataka. Kwa hiyo kwa sababu nao wanajua wako pale si kwa ridhaa ya wananchi, kwa hiyo wanaiharibu nchi vibaya, wanaiharibu nchi vibaya. Tumuombe Mungu, na inatakiwa tujibidishe wote tuhakikishe kwamba wale tunaowataka ndio wanachaguliwa, lakini kama wanaopora uchaguzi ndio watakao kuwa wanaingia madarakani, hatutakaa tupate maendeleo hata siku moja. Kwa maana wakiingia madarakani waliopora, wanachokiona tufaidi sasa, tutapata nini? Tumepora tu hapa, wala tukistahili, tufanye nini jamani? Lete hiki na mimi nigawie hiki. Sawa sawa tu, hiki nimeiba, lete bwana, na mimi nikatie kidogo hapa na hivi. Ni kitu kama hicho. And that's exactly what is happening in this country. This is exactly what is happening in this country. Stop it. Let me try and end up here. Naomba nifikie hapa. Wote mnaonisikiliza, Mungu awabariki sana. Ombeni nchi, na hata mimi mwenyewe naomba mniombee. Well, pray for me. I need your prayer. Kikubwa mniombee ninene kwa ujasiri yale yote ambayo Mungu ananiambia, nisiwe muoga. Mniombee ninene kwa ujasiri yote ambayo Mungu ananituma kunena. Na kwa sasa nina ujasiri wa ajabu wa kunena chochote ambacho Mungu ataniambia nena, kama haya ambayo nimenena.